لله على نعمه الظاهرة والباطنة، ومن أجلها نعمة الإسلام الذي من جملته فريضة الصيام لما فيه من رفعة الدرجات وتكفير الآثام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أتقى من صلى وصام، صلى الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwa neema zake zilizokuwa wazi na za kujificha. Neema hizo ndugu zangu ni nyingi. Miongoni mwa neema hizo na neema ya kupatikana Uislamu, na humo katika Uislamu ndipo mna jumla ambayo inapelekea kupatikana kwa faradhi ya kuweza kupatikana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wa Kiislamu, mwezi ambao ndani yake kuna kusamehewa madhambi, mwezi ambao ndani yake kuna waja wa Rabbul Izzati wal Jalal kuinuliwa daraja. Labda alikuwa ni mmoja katika watu ambao walikuwa wamehesabiwa kuwa wataingia ndani ya moto. Allah kwa uwezo wake na utukufu wake na mapenzi yake akaipandisha daraja yako baada ya kuwa ilikuwa imeteremka, ukawa miongoni mwa wale watakaoingia katika pepo yake Rabbul Izzati wal Jalal. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa huruma wako na fadhila zako, tunakuomba utupe pepo hiyo. Ninashahidia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, Mwenyezi Mungu ambaye aliyesema, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa watu wa kabla yetu. Na sababu ya kufaradhishiwa kufunga ni kwa min ajili tuupate ucha Mungu. Ndio sababu ya sisi kuambiwa tufunge. Pia inashahidia ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake Mwenyezi Mungu na ni mtume wake, mtume ambaye ndiyo mbora. Hakuna ambaye atakayeonekana kwamba aliswali na akaipendezesha swala yake zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hakuna ambaye atakayefunga sawa utakavyofunga na uipodoe somo yako, hautaipodoa kama alivyoipodoa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam somo yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, akhi muslim, ukhti muslima, taala ma'i, taala ma'i nanzur rihlata Musa wa qaumahu. Su'aluhu lillahi azza wa jalla: ilahi hal min khalqika man huwa atqa minna. Ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu mwanamume na mwanamke, nikisema kama mlivyosikia, maudhui yangu na mada yangu inazungumza ikisema pongezi kwa kuingia mwezi wa Ramadhani. Inakupongezeni pia nikijipongeza, pongezi kwa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mangapi mazuri alituandalia katika mwezi huo. Ni mwezi wa msamaha, ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa toba, ni mwezi wa visimamo vya usiku. Hivyo tunastahili ndugu zangu wa Kiislamu kuzitoa pongezi za aina nyingi tu za kuonyesha namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupenda kuweza kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, laiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelituwazima masikio tukawasikia watu wa kaburini namna wanalia na kupiga kelele wakimwambia Rabbul Izzati wal Jalal, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe fursa tuweze kudiriki hata siku moja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini haitawezekana. Tayari kila ukishaitwa na Rabbul Izzati wal Jalal, siku zako zimekwisha. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutaendelea tukiyazungumzia masikitiko yetu, masikitiko yetu na si masikitiko na wala si lawama, bali tunazidi kukuonyesheni tu kwamba ni pamoja na pongezi tunayokupeni ndugu zangu wa Kiislamu kuona Allah Subhanahu wa Ta'ala kakujalieni kuweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ninazungumza haya.
Kama mlivyosikia toka mwanzo na hatutoacha kuzungumza. Ninamzungumzia kijana ambaye anaitwa Yahya Saidi. Ni mmoja katika vijana ambao kama alivyokwambieni Sheikh Ahmad, tulianza kundi hili la da'wa, kama sikusahau ilikuwa mwaka gani Sheikh Ahmad? Tulianza 93 ndio tulianza da'wa hii. 93. Wengine tulianza bado videvu vyeupe kama wanawake wadogo sana kabisa. Na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila kumsahau mzee wetu ambaye ni Sheikh Abdul Jabbar Ramadhan ambaye aliunda fikra hii kuwakusanya vijana tukiwemo sisi na mwenzangu Abdul Shakur na Bwana Abdallah na mwenzangu ambaye yuko mbele yenu hapa ameingia muda tu Abu Bakri, ambapo na Bwana Sadi, ambapo ninakumbuka wakati tulipoanza Abu Bakri na Bwana Sadi walikuwa kama hawa vijana wawili. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Allah amlipe kila la kheri shekhe wetu. Mpaka leo bado tuko pamoja na bado tunaendelea na kazi yetu, na tunamwahidi Rabbul Izzati wal Jalal tutakufa katika hii kazi insha Allah. Akiwemo kijana ambaye ninamzungumzia ambaye anaitwa Yahya Saidi. Yahya Saidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa pamoja katika kundi hili na kuendelea kulingania, na tunakwambieni mfahamu, watu walioanzisha mihadhara ya harusi ni kundi hili mnaloliona hapa mbeleni. Ndio kundi lililoanzisha mihadhara ya harusi kwa sababu ya kupiga vita Jasmine. Wazee waliokuwepo na kina mama waliokuwepo zama zile, ninafikiri wanakumbuka hilo. Hili kundi mnaloliona mbeleni ndio lilianzisha mihadhara ya harusi, akiwemo Yahya Saidi. Allah akamjalia kutoka miongoni mwetu, akakubaliwa masomo Misri. Misri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia akasoma miaka 4. Mwenyezi Mungu akamjalia akakubaliwa Mamlakatul Arabia Saudia, Madinatul Munawwara, akakubaliwa katika university hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia akasoma miaka 7, na kulikuwa kuna bakia tu takriban miaka 2 aweze kuyamaliza masomo yake. Na kwa muda huo alioishi, aliishi muda wote akilingania na kuwaita watu katika njia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo Allah anaitoa pongezi akisema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani ambaye anayeweza kuonekana mbora zaidi kuliko yule ambaye anailitoa neno zuri la kuwaita watu katika njia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Allah tunakuomba umweke mahala pema. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kuwa katika Mamlakatul Arabia Saudia, tukiwa hapa ni mimi Abdul Shakur na mwenzangu Abu Bakri na wenzetu wote, tukiwa ni university 4, mbili zinazopatikana Riyadh, moja inayopatikana Maka na nyingine inayopatikana Madina. Hivyo tukakaa fasi moja kwa minajili ya kufikiria namna ya kufanya usaidizi wa mahujaji. Tukamchagua kijana huyo kuwa kama kiongozi wa wanafunzi wanaosoma katika university zote za Saudia. Allah Subhanahu wa Ta'ala katujalia tukifika katika hali ya mipango na mikutano ya kufikiria namna gani tutaanza kuvitembelea vyama vinavyopokea mahujaji na kuwashinikiza. Tumekaa tukizungumza, na katika hali ya kutania ananiambia, mmenitambia sana na kunisema sana, mimi sijaoa. Jueni kama inshallah Ramadhani hii hainiachi, nitafunga na mke wangu. Tunazungumza, zinabaki tu siku mbili tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anatuaga na kusema mimi ninakwenda kwetu Kitega, na asili yake ni mtu wa Kitega. Alikwenda Kitega na baada ya kwenda Kitega anatuahidi kwamba tutarudi ili tukusanyike kuufanya mkutano wa namna tutakavyowapokea mahujaji huko Saudia. Ndugu zangu wa Kiislamu, katoka Kitega akihudhuria harusi huku anasema nikitoka Ngozi nitaelekea Kitega kwenda kufanya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunazungumza, ametokea Kitega nyakati za saa 12 takriban. Anafungasha safari, kanunua vitu vyake ambavyo ndugu zangu wa Kiislamu anajiandaa, anasema ninampelekea mama, itakuwa kama chakula na daku ya siku hii ya leo. Ile ile siku ambayo tulikuwa sasa tunasema leo saa 12 tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndugu zangu wa Kiislamu, ameanza safari akiomba dua yake, lakini Allah qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al, kile ambacho alichokiamua lazima kiwepo. Alipofika sehemu ambayo inaitwa Banga, Mwenyezi Mungu akasema hapa ndio mwisho wako. Na ilipofikia mwezi saa 12 tu, wakati ule Waislamu sasa tunajiandaa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukianza kupeana pongezi, tayari kapigwa masasi, kamuitika Rabbul Izzati wal Jalal. Siku tu tunataka kupokea mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, umempa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukujalia wewe kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tazama, huyu alikuwa anafikiria na kauawa mikononi mwake kukiwa daku ambayo anaitegemea ni ile mimi kesho nifunge kwa ajili ya Rabbul Izzati wal Jalal. Sasa ndugu yangu Muislamu, njoo pamoja na mimi tuitizame safari ya Mtume Musa alayhi salam pamoja na watu wake. Musa alayhi salam aliwaita siku moja watu wake, wakaitafuta sehemu ya kwenda kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamlilie Mwenyezi Mungu, wamuombe Mwenyezi Mungu. Musa aliinua mikono pamoja na watu wake, machozi yamewatoka, watu wameregea, watu wamenyenyekea, kiasi ambacho Musa aliwatazama watu wake, anasema kwa kweli siamini mie kama kunaweza kupatikana wacha Mungu na wazuri zaidi na wanyenyekevu kama watu wangu. Musa alijivunia hicho baada ya kuyaona machozi makubwa waliolia watu wake, akamwambia Mwenyezi Mungu akisema, Ilahi, e Mwenyezi Mungu, hal min khalqika man huwa atqa minna, hivi kweli Mwenyezi Mungu katika watu utakaoumba viumbe vyote ulioviumba, ili hivi kunaweza kupatikana wacha Mungu zaidi yetu? Musa anawatizama watu wake namna wanavyolia, anamuuliza Allah, hivi wanaweza kupatikana wacha Mungu zaidi yetu? Mungu anamwambia kalla ya Musa, ni kweli watu wako wamelia, wamenyenyekea, machozi yamewatoka, wengine watashindwa kusimama na kuondoka hapo walipo, lakini ninakukatalia, acha hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkatalia, anaanza kuzimwaga sera na kumwonyesha kwa nini nimekukatalia Musa alayhi salam. Akamwambia sayati zamanu nabiyun ya Musa, atakuja katika hizo zama mtume ambaye Allah hajamtaja jina lake, lakini Musa anaelezwa habari za kuja kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia sayati zamanu nabiyun, atakuja mtume katika zama zinazokuja, dhu hayain, mtume huyo atakuwa ni mwenye haya sana, fitratuhu ibada, tabia za huyo mtume zitakuwa ni ibada, kama alivyosema Allah akimsifu mtume, wa innaka la ala khuluqin adhim, ewe Muhammadi una tabia nzuri, bali nzuri zaidi ya tabia nzuri. Allah anazisifu tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimueleza Musa na kumwambia dhu hayain, mtume huyo atakuwa ni mwenye haya, fitratuhu ibada, tabia yake huyo mtume itakuwa ni ibada tu, mwanzo wa kuamka kwake mpaka kulala kwake, kula kwake, kutembea kwake itakuwa ni ibada huyo mtume. Anaendelea Mwenyezi Mungu akimueleza umruhum qalilun, yani umri wao utakuwa ni mdogo sana, umri wa ummati Muhammad. Tizama leo inapofikia mtu anapokuwa na miaka 100 au 100 na ngapi, watu tunaanza kumwombea dua kwa Allah tukisema, Mwenyezi Mungu ungemfisha basi akapumzika, maana amekuwa ni wa kuanika na kuanua, wa kuoshwa na kufanyiwa kila kitu. Hivyo watu waliotutangulia, alikuwa akifa mtu na miaka 500, watu wanalia, wanajigaragaza, wanasema kafa ni kijana mbichi. Watu walikuwa wanaishi mpaka miaka 1000 zama zilizotangulia. Sasa anaambiwa Musa ya kwamba hao watu watakaomfuata huyo mtume umri wao utakuwa ni mchache, ni baina ya 60 na 50, lakini pamoja na hivyo yaabudunani lailan wa nahara, watakuwa wananiabudu usiku na mchana. Kisha Allah akasema atqahum kanabiyu bani Israila, mcha Mungu wa huyo umma daraja yake itakuwa sawasawa na daraja za mtume wa kibani Israili. Mcha Mungu wa hizi zama, yani daraja na anamueleza Musa ya kwamba hawa watu ambao ndio sisi, yaabudunani lailan wa nahara, watakuwa wananiabudu usiku na mchana. Atqahum kanabiyu bani Israil, mcha Mungu wa zama hizo atakuwa kama vile daraja za kibani Israil. Wakati ambapo leo mcha Mungu wa hivi sasa anaonekana kama anapigiwa mfano na kudharaulika barabarani. Ndugu zangu wa Kiislamu, eleweni mcha Mungu wa zama zetu atakuwa na daraja kama za kibani Israila. Anaendelea Mwenyezi Mungu akisema wala hum shahrun, hawa watu watakuwa na mwezi. Sasa ndio Musa alikuwa anaelezewa habari za mtume.
Habari za watu wake, Allah anafikia kumwambia walahum shahrun, watakuwa na mwezi, nafilatun fihi kafardin fi sairihi. Yani mtu akifanya ibada yoyote ya sunna katika mwezi huyo, Allah anamlipa kama kwamba kafanya faradhi. Bimaana ukisali sala ya sunna raka mbili, Allah anakulipa malipo ya kusali nini? Faradhi. Na ukisali faradhi, Allah anakulipa mara 70. Ukitoa sadaka, Mwenyezi Mungu anakulipa kama umetoa zaka. Tizameni neema ambazo tunazozipata, na ndio maana nikasema ndugu zangu Waislamu, pongezi kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizo ni fadhila zinazopatikana. Watu unasali raka mbili, Allah anakulipa faradhi. Ukisali sala ya faradhi, Allah anakulipa mara 70. Akaendelea Mtume wetu Muhammad akielezea, Mwenyezi Mungu anamueleza Musa sifa ambazo zinapatikana kwa ummati Muhammad, miongoni mwake ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mwanzo wake Allah ni huruma. Mwenyezi Mungu anautoa huruma wake katika mwezi huyo, na ni hakika nani ndugu zangu wa Kiislamu ataniambia kama hajaona huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wangapi walipiga kelele na kusema Ramadhani inakuja, nitakula mimi, nitakula wapi, nitaegamia wapi? Lakini ninazungumza, hakuna atakayentilia kidole juu kama jana hakufuturu. Kila mtu alifuturu jana. Huruma wake Rabbul Izzati wal Jalal. Na kama yupo wallahi atie kidole juu, lakini ninaamini kila mtu siku ya jana alifuturu na mtu siku ya jana alikula daku. Allah Subhanahu wa Ta'ala huruma yake kama alivyoahidi. Katikati Mwenyezi Mungu anautoa msamaha kwa waja wake wale waliopokea mwezi wa Ramadhani. Allah anasema ninakusameheni yote, na mwisho wake Allah anawaambia malaika, watoeni ummati wangu wote ambao walionekana kama wataingia motoni, wote waandikeni katika orodha ya watu wa peponi. Pongezi kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu. Ni mwezi ambao Musa, sikilizeni sasa, mkitaka kujua neema, ndio kwa maana nakwambia mtu ukiwa na neema hauionaji, labda inapokuwa kwa mwenzako ndio unaiona ile neema, lakini wewe ukiwa uko nayo hauioni, lakini mwenye akili ndiye ambaye anaiona. Musa alivyoelezewa sifa na manjonjo yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani, alimwambia ya Allah, Allahumma ij'alni nabiyyan litilka al-umma, Mungu wangu ninakuomba unijalie niwe mtume wa huyo umma. Mungu akamwambia kalla faqad ja'altu laha nabiyan, huyo umma nimekwisha utayarishia mtume. Musa anamwambia Allah, basi ninakuomba nivue utume wa kibani Israeli, unijalie basi niwe mfuasi wa huyo mtume. Anamuomba Allah awe basi mfuasi wa huyo mtume. Iwe mwezi wa Ramadhani aliona fadhila zake, ndugu zangu wa Kiislamu. Na ndio kwa maana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kama wanavyotueleza masahaba, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha halla hilalu Ramadan khataba qailan ibadallah ibadallah inna hadha shahra shahrukum inna hadha shahra shahrukum fastaqbiluha bilyadaini. Alikuwa Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kama wanavyosema masahaba, idha halla hilalu Ramadan, unapoandama mwezi mtukufu wa Ramadhan, khataba qaila, mtume alikuwa anapanda katika mimbar akikhutubu na kuambia watu wake, ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna hadha shahra shahrukum, hakika mwezi huu ni mwezi wenu, fastakbiluha bilyadaini, upokeeni kwa mikono miwili, upokeeni kwa vigeregere, upokeeni kwa furaha, pongezaneni baina yenu. Mtume anasema fastakbiluha bilyadaini, upokeeni mwezi wa Ramadhani kwa mikono miwili kwa furaha. Ndugu zangu wa Kiislamu, nikikuelezeni Saudia huko namna wanavyopokea mwezi wa Ramadhani, hivi ninakuelezeni mpaka miti yote wameipamba ni mataa. Ukiutazama usiku unasema mwezi wa Ramadhani umeandama. Watu wanaojua mwezi mtukufu wa Ramadhani. Upokeeni mwezi wenu kwa mikono miwili kwa furaha, ndugu zangu wa Kiislamu, kwa kuwa ni mwezi wenu huyu, huyo mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaonesha ubora wake, anasema lisaimi farhatan, mwenye kubatikiwa akaupokea mwezi wa Ramadhani na akaanza kufunga, ana furaha zake mbili. Anasema ana furaha zake mbili, furaha ya kwanza inda fitri, wakati anapofuturu, na furaha ya pili inda liqai rabbi, wakati atakutana Mwenyezi Mungu akienda kulipa malipo ya saumu. Tizameni tukifasiri hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema lisaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili mbili. Moja, inda fitrihi, wakati mwanadamu anapofuturu. Na kuelezeni wazi, saa 12 ya jana au saa 11 Kulikuwa kuna baki kama dakika hivi takriban 10 au 12 au 8. Niliingia baadhi ya majumba, wallahi Waislamu ninakuelezeni, unawatazama watu wamekaa uani, utasema kama wamegombana. Lakini baada ya kupita, baada ya muda mchache, watu wamecheka kama kwamba kuna mtu mkarimu amepita anagawa vitu hapo. Lisaimi farhatani, mwenye kufunga na furaha mbili. Mtu ameshinda na njaa, kiwi kimemtesa, hata katika kugeuza mwanamama unamwona kama vile ni mnyonge, utasema kapigwa na mumewe. Lakini sasa zinapoanza kukaribia tayari tu, hasa wale wanaoishi jirani za misikiti, wakisikia tu muadhini anafanya hivi, Misa, niletee kwanza pale maji uniwekee hapo. Wewe ukaniletea ndizi. Mtu amekaa tu anakaa sana subiri. Lisaimi farhatan. Mwenye kufunga wallahi ana furaha mbili. Mtu amekaa ni mnyonge, kiwi kinamtesa, tumboni hamna kitu. Sasa ila tu muadhini, tayari mtu ameshapeleka maji. Wallahi ninakwambieni, kila mtu anayajua haya, na siku ya jana mliyaona, unasikia maji yanateremka, unasikia raha raha raha, yani unasikia starehe, yani pale wallahi wallahi kila mmoja anakuwaga anahisi starehe kama vile mtoto anapokuwa ananyonya maziwa kwa mama yake. Wakati ule lisaimi farhatani, mwenye ile furaha nani ataambia kama aihisi? Hamkuhisi hiyo furaha siku ya jana. Mtizame mtoto wakati mama yake ana muda mrefu kuta nzima kamwacha, anamchukua sasa anamweka, unamuonaga mtoto yuko anafanya anarembua rembua macho. Sasa wewe macho tu ndio ulikosa kurembua, lakini ninaamini ulipata furaha siku ya jana. Nani atanikatalia? Unakula unasikia kwanza hapo palikuwa pamefunga panafunguka, kifua kilikuwa kimewaka kinakuwa na baridi, tumbo mlikuwa hamna kitu, linaanza kusogea, utakosa furaha kweli? Kwa hiyo mwenye kufunga na furaha mbili, na furaha ya pili inda liqai rabbih, wakati atakapokutana na Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Mwenyezi Mungu anamlipa malipo ya ile kazi ambayo anaifanya ya kufunga mwezi huyo wa Ramadhani. Na ndio kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyosema, alikuwa akitoa khutba, anawaambia watu wake, inna hadha shahra shahrukum, hakika huu mwezi ni mwezi wenu, fastaqbiluha bilyadain, upokeeni kwa mikono miwili. Sikilizeni Waislamu, na hii khutba ya Mtume ndiyo kiini cha maudhui yangu. Khutba ya Mtume ndiyo kiini cha maudhui yangu. Sikilizeni maneno ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaeleza. Anasema, fastaqbiluha bilyadain, upokeeni mwezi huu kwa mikono miwili, kwa furaha na shangwe na vigeregere. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, silul arham, ungeni undugu baina yenu. Mtume anaambia watu wake, kufu nizaa bainakum, upokeeni mwezi huu kwa mikono miwili, ondoweni magomvi baina yenu. Mtume anawahutubia masahaba, na si kwamba alikuwa anawahutubia peke yao, anawaambia ondoweni magomvi baina yenu, upokeeni mwezi wa Ramadhani, uhakikishe Ramadhani imeingia, unaanza kupiga hesabu, ni nani tuligombana, ni nani hatusemeshani, mtafute ndugu yangu, ndio utaonekana kwamba umeupokea mwezi wa Ramadhani kwa mikono miwili. Baada ya kumtafuta ndugu yangu, tuupokee mwezi wa Ramadhani kwa pongezi. Mtume anasema tupeane pongezi mwezi wa Ramadhani, sisi wote Waislamu, usimuache hata mmoja. Vipi utampa pongezi yule usiyesema naye? Vipi utampa pongezi yule ambaye mna magomvi baina yenu? Mtume anasema upokeeni na muondoe magomvi baina yenu, sameheaneni ndugu zangu wa Kiislamu. Mtume anasema silul arham, ungeni sasa udugu kwa wale ambao mligombana kwa sababu ya kunyimana chakula, wawifi mligombana kwa sababu ya kuonekana wifi yako kaka yako anampenda sana, mama ulimchukia mkazana kwa ajili kijana wako anampenda sana. Kwa hiyo tafutaneni muweze kuunga undugu wakati mlikuwa mmeukata. Mtume anasema fataqiyu la yaqta'a rahim, hakika mcha Mungu hawezi kukata nini udugu. Kwa kuwa inaeleweka ndugu zangu wa Kiislamu, shabaha ya sisi kuupokea mwezi wa Ramadhani ni tupate nini? Ucha Mungu. Sasa Mtume anasema mcha Mungu hawezi kufikia kukata udugu, na akasema Mtume akitoa tahadhari anasema la yadkhulu aljannata qati'u rahimi, kamwe hawezi kuingia peponi mtu ambaye aliyekata udugu. Kila mtu ambaye anajua kama alikata udugu, kujikata na ndugu yake, binamu yake, shangazi yake, kaka yake, mtoto wa babake mkubwa, ukakata udugu, hausemeshani, wallahi pepo ya Allah hauioni. Ndugu zangu wa Kiislamu, Ninaendelea nikisema, Mtume anawaambia silul arham, ungeni undugu, ungeni undugu. Ndugu zangu wa Kiislamu, ninafikisha, ninakuhurumia wewe ambaye hivi sasa tayari leo ni siku ya pili unafunga, husemeshani na mwenzako, hampeani, hamjuliani hali, unafunga. Ninakupa pongezi kwamba unajishindisha na njaa. Tushindikize, ushinde na njaa, usile, lakini jua kama unashinda na njaa. Sijui nani ambaye atakayepokea somo yako, labda mashehe wengine watakuja kutoa fatwa kusema somo yako inakubaliwa, lakini wallahi mimi sijui, lakini ninaamini kama unatoshindikiza. Ninaomba Allah azilainishe nafsi za baadhi ya ndugu zetu wasikie hayo na waweze kuyafanya. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume akaendelea sema, tahabu, pendaneni baina yenu, tahabu, pendaneni, wa at'imu ta'am, na mlishizaneni chakula, lishizaneni chakula. Usikubali ndugu yako nyumbani amekosa kufuturu, wewe unakula. Nikiwaelekea wanaume huko juu msikitini, unapokuwa na ndizi yako usijitayarishe wewe kutaka kuila ndizi yako na mwenzako hapa ikuwa na meza meza mate, adhana inatoka yote unateremsha tumboni, mwenzako anakutizama, koo inakauka na juisi unaweka juu. Wampe ndugu yako, lishaneni. Wallahi kuna baadhi ya watu, japokuwa sio wote, ana adhana Allahu akbar, anamenya anamenya ndizi mrefu wa kiasi hii, alafu anaanza kumla mwenzake, anamtizama, anashindwa tu kusema nipe ndugu yangu, anaanza kumeza mate, hawezi kukuomba, anaona aibu. Mpe ndugu yako, mfuturishe, utapata thawabu kama za saumu alizozipata. Kuweni kama walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kakiwa kandizi ka kiasi hiki, kagawe mara pili, mchangie na mwenzako. Hakikisha kabla ya kula ndizi yako na kuifuturu msikitini. Ndugu zangu wanaume ambao mnanisikia kule juu, angaza maeneo ambayo umekaa pale, unatazama nani ambaye hanataka ndizi kufuturu, kwa sababu ninaamini kwa ile watu kusubiria ile furani iliyowaeleza kila mtu, hakuna mwenye anakuaga na ndizi iko hivi, ikifikia bado dakika 5 3, sijaona hata umoja amekaa na ndizi hivi, kila mtu inakaaga hapo furaha. Kwa hiyo pendaneni katika mwezi huyo, mwezi wa Ramadhani. At'imu ta'am, lishizaneni chakula. Jaddidu habla almahabbati bainakum, ifanyeni kama mpya ya mapenzi baina yenu. Takunu min almuttaqin, mtakuwa miongoni mwa wale ambao waliomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, mwezi mtukufu huyu wa Ramadhani ni mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza Abu Bakri ni Siddiqi radhiyallahu anhu, siku moja tulikuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tahamaki tukamwona Mtume anazimia, masahaba wengine tukaona oga, wale tuliokuwa tunamjua Mtume tukasema Jibril wakati anapokuja kumpa Mtume wahi huwa anakuja kwa njia nyingi nyingi sana, huenda ikuwa anampa Mtume wahi. Mtume akawa kama vile mwenye kuzimia, akawa kama vile mwenye kukumbwa. Masahaba wanamsubiri waone kuna nini kimemtokea Mtume. Siku hiyo hali ikawa imekawia kwa Mtume, masahaba kuanza kuwa naoga, lakini hali ile ilipomwondokea Mtume, tahamaki aliinuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuinuka, masahaba wanaanza kutaka kujongea, wamuulize kulikuwa kipi ambacho kilichokuwa kinatokea. Wakamwona Mtume pale pale anafika, anaanguka kifudifudi, anamsujudia Rabbul Izzati wal Jalal. Masahaba wanashangaa, hii hali imemtokea Mtume, alafu anafika anasujudu. Ikabidi kabla hawajamuuliza pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mlivyoniona mimi ninazimia, alinijia Jibrilu alaihi salam. Aliponijia Jibril akanambia, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ya kwamba alinijia Jibril akanambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, idha hala hilalu Ramadhan, unapoandama mwezi wa Ramadhan, unapoandama mwezi mtukufu wa Ramadhan, anamwambia Jibril kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amarana bitamridi shayatin, Mwenyezi Mungu anatuamrisha kuwachukua mashaitani wote na kuwafunga. Jambo la pili tunaambiwa tuifungue milango ya pepo. Jambo la tatu tunaambiwa tuifunge milango ya moto. Kisha kutakuwa jambo linafanyika hapo. Yani siku ya jana Waislamu, kuna mambo yalifanyika wakati sisi hatuelewi, lakini tutaelewa kupitia mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo patafanyika mambo kiasi ambacho miongoni mwetu kwa yale walioyaona yani pongezi Kwa kuingia mwezi wa Ramadhani, miongoni mwetu wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwetu wanakaa wakisema la ilaha illa Allah, miongoni mwetu wakimkabiri Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawatazama. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, mweye mliosujudu inukeni, na nyie mko mnanitukuza nyamazeni, watazameni waja wangu huko ardhini, watazameni waja wangu huko ardhini. Niliwaumba hali ya kuwa wanakula na wanakunywa, nikawaumba wanawake na wanamume, nikawapa shahwa. Lakini tizama kwa uwezo wake Rabbul Izzati wal Jalal, tizameni kwa uwezo wake Allah anasema tizameni kwa ajili ya kuniokopa na kuninyenyekea. Wameviacha vyote hivyo kwa ajili yangu, wameacha maji yao, wameacha vyakula vyao, wenye waume wamewaacha, wenye wake wamewaacha. Pamoja na kupendeza kwa mke wako, unamtizama unammezea tu mate. Wewe mwenye mume unamtizama mwako unammezea mate, hauna la kufanya, saumu haikuruhusu, unakaa tu unamezea mezea, saa 12 ifike haraka, unatizama chakula kitoweo kimependeza, unakaa unakitazama, sema ya Allah, nimefunga, saa 12 ifike hapa nikivamie. Ndio hali wameviacha kwa ajili yangu. Basi Mwenyezi Mungu anawaambia malaika akisema Rabbul Izzati wal Jalal, sikilizeni malaika, wanafungua masikio yao, wanamsikiliza nini Allah anataka kusema. Allah anasema ushhidukum, ushhidukum, ninakushahidisheni. Allah anawafanya malaika wanakuwa mashahidi zake. Anasema ushhidukum, ninakushahidisheni anna man fa'ala dhalika imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ya kwamba yule ambaye atakayefanya hivyo, kuacha maji yake, shahawa yake, chakula chake kwa imani ya kutaraji kwamba anataka malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja. Pongezeni ndugu zangu, ninakupongezeni kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masahaba ndugu zangu hawakumwacha hivyo Mtume, walimwambia, nikimalizia, walimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia idhan fadulluna ya Rasulullah ala amalin bihi nujidu alibadata fi hadha shahr. Wakamwambia, ewe Mtume, tunakuomba utusaidie sasa, baada ya kusikia manjonjo ambao walioelezwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati masahaba wanamuuliza, twambie sasa tufanye nini ili tuonekane kama mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakapoufunga tutaupatia malipo. Na hii pia ndio ninamalizia, kila mmoja afungue masikio asikie anaomba kufanya nini ili mwezi wa Ramadhani kwa kuufunga ionekane kama kaupokea kama alivyotaka Rabbul Izzati wal Jalal. Mtume aliwaambia, iyakum bi arba'in wa alaykum bididdiha, ole wenu, ole wenu, muragawe muragawe, tahadharini na mambo mane wakati mtakapokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tahadharini na mambo mane na mjilazimishe kufanya kinyume ya hayo mambo mane. Mnanielewa vizuri? Yani muwe na tahadhari ya mambo mane, mjitenge na mambo mane, lakini mjilazimishe kufanya kinyume ya hayo mambo mane. Mmenielewa vizuri? Kama vile mtu akikwambia hivi, usishiki hii meza, kinyume yake ni kufanya nini? Sauti, kinyume yake ni kufanya nini? Mtu akikwambia shika hii meza, kinyume yake ni kufanya nini? Ndio nataka hapa mpaelewe. Mtume akawaambia masahaba, tahadharini juu lenu, tahadharini na mambo mane muyafanye, juu lenu mfanye kinyume yake. Akasema jambo la kwanza, nisyanu dhunubi almadhiya wa hiya inda Allahi almahfudha. Mtu jiandae, jitahadhari sana na kusahau madhambi uliyoyafanyaga siku zilizopita, kwa sababu mtu baada ya kujua kama mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba, atajivunia visimamo ambavyo kisha visimama, sala za tarawihi, sadaka alizozitoa, basi hapo akajipa movement ya kuona mimi hata nikifa sasa hivi masha Allah ni wa peponi. Ni kweli utaingia peponi, lakini Mtume anakuomba jitahadhari, jitenge mbali na kusahau madhambi uliyoyafanyaga, ujue kama yale madhambi uliyoyafanyaga bado yanahifadhika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili akasema Mtume wetu Muhammad sallam, Dhikru alhasanati almadiya wala yadri aqubilat am ruddat. Jambo la pili ambalo Muislamu unalazimika kujitenga nalo mbali, kukaa unakumbuka kumbuka mema yenyewe ulifanyaga. Yani jitenge mbali na kukumbuka kumbuka mema ulio ulifanyaga. Kinyume yake ni kufanya nini? Kinyume yake ni kufanya nini? Kusahau. Kinyume yake ni kufanya nini? Yani jifanye mtu mja, ujifanye kama mimi sijatenda lolote mbele ya Allah. Ukiwa na hiyo fikra, si unaona kama utafanya mengi ya kheri. Lakini ukikaa tu na fikra ya kujua tu kama mimi nilijenga misikiti, nikatoa sadaka, nishafunga Ramadhani ngapi, kama vile unaonaga watu, wewe ulishachana kanzu ngapi? Ulishachana kanzu ngapi wewe? Mtu anamwambia mtu hivi. Kwa hiyo mtu jitenge mbali na kukaa unakumbuka kumbuka mema ambayo ulifanyaga Allah, ili uweze kuwa na moyo na imani ya kujongelea mengine ambayo yatakuwa ni ya kheri zaidi. Akasema jambo la tatu, an-nadhru ila man huwa fawqaka fi dunya. Jitahadhari sana na ujiweke mbali kukaa unawatazama watu ambao wanaokushinda maisha. Yaani ukikaa unawatazama watu wanaokushinda maisha sana, ndio pale unaonaga watu wanakuwa na maroho mabaya. Kwa sababu unapokaa unakuwa unamtizama mtu ambaye anakushinda hali, mtu ambaye Allah kamjalia kuijenga rosha, mtu ambaye Allah kamjalia kutembelea gari nzuri, mtu ambaye Allah kamjalia kuona mume, ukakaa unamtizama yule, itakufanya uwe na roho mbaya, usioni neema ya Allah. Lakini ukionekana mwenzako yuko na nyumba labda kajenga rosha, tizama wewe ambaye unajenga nyumba matofali, useme alhamdulillah, na umeezeka majani. Ukiwa wewe umeishi na umeezeka mabati, ikiwa wewe unaishi katika nyumba ambayo imeezekwa mabati, mtizame yule ambaye anaishi katika nyumba ambayo imeezekwa majani. Utakwenda unazitazama hali mpaka utajikutana. Ukitaka kuona kama Allah anakupenda, Mwenyezi Mungu ana neema kwako, tizama watoto wanaolala barabarani na watu wazima wanaolala barabarani. Tizama, inafikia hata mwanamke mwenzako ukimtizama, wallahi ameivaa nguo, wewe mwenyewe unasema katika kichwa, hii nguo nikiichukua nikaifua nikaenda kumwaga maji baharini, samaki zinakufa tunaziogota. Neema ya Allah hauwezi kuijua kabla haujamtizama mtu aliyekuwa chini yako, ndio utajua neema za Allah. Tizameni watu waliokuwa chini yenu. Utizame kama unaishi mchumba na baraza, usimtizame ambaye kajenga rosha. Kama wewe unaishi mchumba kimoja, usimtizame ambaye anaishi katika vyumba viwili. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu. Mtume aliwahusia watu, jitahidi ujiweke mbali sana na kuwa wapi? Na kumtizama mtu ambaye yuko juu yako kimaisha, mtizame mtu ambaye yuko chini yako kimaisha. Wallahi ukitizama unasema alhamdulillah, Allah ananipenda, japokuwa yule ananishinda, lakini na mimi ninamshinda fulani. Jambo la mwisho anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba jitenge mbali an-nadhru ila man huwa dunaka fi din, jitenge mbali na ujitahadhari kumtizama mtu ambaye iko chini yako kidini. Bimaana kinyume yake ni kukaa unawatazama wale watu wana uchamungu wa hali ya juu, kwa sababu ukimtizama yule itakufanya wewe ufanye matendo ya kumridhisha Allah. Leo unaweza kumlingania mtu, bwana, sasa wewe vipi, wewe husali? Eti si afadhali hata mimi ninasali Ijumaa, fulani hasali kabisa. Sasa wewe ukishamtizama huyo ambaye anasali Ijumaa, unaona wewe unamtizama mtu ambaye hasali kabisa, eti juu unasali Ijumaa, utasali kweli? Sitafikia utaacha. Lakini wewe usimtizame mtu ambaye anasali Ijumaa, mtizame mtu ambaye anasali kila siku, na ule mwenye anasali visimamo vya usiku, ujifunze namna ya kufanya nini, ya kushindana naye. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, ni mengi tu ambayo tungeliyazungumza kuhusu mapokezi ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, lakini nitaomba tutosheke tu na haya ambayo tumepata. Ninamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie saumu zetu sote na visimamo vyetu, na Allah azilainishe nafsi zetu. Kila ambaye anajua kama ana ndugu yake ambayo hivi sasa wasemi, ninakubashiria kwamba unatushindikiza na saumu. Nimefikisha, nimefikisha. Ambaye ataendelea aendelee, lakini tumefikisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazidi kumshukuru Mwenyezi.